Wamefanya mchezo mpira, lakini viongozi wa Simba watueleze.
Kwa nini
lazima tu, kwa nini timu walinyamaza kimya na kwa nini wameleta timu? Ili viongozi wa Simba watueleze, lazima sisi ndio tuna timu yetu. Tegeni wana timu, Tegeni wana timu nguvu, wana timu, sisi ndio tuna timu. Sisi tunanunua jezi 40,000 50,000 kwa ajili ya timu. Taifa hiyo ndio mwipeleke waandishi wa habari.
No problem.
Kwa pamoja. Dakika 90 zinatamatika, mmepoteza ubingwa.
Tunajipanga tena kwa msimu unaokuja. Nafikiri msimu kama jinsi ambavyo leo timu yetu inazungumza kwamba tunajipanga na nani na usajili mwingine, sababu bado tunatengeneza timu, si ndio? Okay.
Leo mlikuwa wapi mbele ya Young Africans?
Nafikiri tu kwamba tulikuwa hatujajiandaa sana kwa ajili ya hii mechi. Kama tungejiandaa nafikiri tungeshinda.
Umekuja na rafiki yako hapa na jezi ya mnyama kavaa. Namuona amenywea. Kilichomleta leo ni nini? Anaipenda Simba ama kavaa kwa sababu anaipenda Simba?
Ongea naye, anajua Kiswahili na Kiingereza.
Bwana, mambo vipi?
Wow, Vizuri.
mzima? Uko vizuri?
Salama.
Simba kafungwa hapa.
Yeah. My heart. My heart.
Mlikuwa wapi mbele ya Young Africans kwa sasa?
Nitashangilia. Nitashangilia zaidi. Simba. Yeah. Next year.
Mchezaji gani unampenda Simba? Mchezaji ambaye unampenda sana?
Yeah, nitapenda. Nitapenda Simba.
Unapenda Simba?
Yeah.
Bwana mchukue ndugu yangu. Anatuumiza jioni.
Mara sita hii bro, mara sita sio mara sita hii. Yaani toka uongozi wa Mungu nguo ingia madarakani.
Yaani unajua mtu unakosa hadi cha kuongea. Mashabiki tunaambiwa leo mechi ipo, tunakuja tunakata tiketi. Tunakuja watu yani
shida ilikuwa wapi leo mpaka mmepoteza dhidi ya
mambo mengi tu, mambo mengi tu, mambo mengi. Timu ipo lakini kuna vitu natakiwa fumue, lazima watu tuwekeze mpira, lazima tuweke hela jamani. Lakini hizi ni dharau. Si hatuwezi kufungwa mechi sita mfululizo kwa kweli. Hizi ni dharau. Tufanye kweli, tusajili watu jamani, mpira ni hela. Ekeni watu. Mnamwona Mpanzu ana peke yake tu pale mbele. Timu ukiangalia kutoka nyuma hadi kati, timu inacheza vizuri. Mbele hatuna watu, wanalukaluka tu. Unakuta wanachukua huku mpira wanalegesha huku.
Mpira.
Hizi ni dharau kiukweli. Kama mtu kweli, kama kweli wana Simba tunaumia. Lazima viongozi wajitathmini. Wajitathmini kweli kweli, walete watu wafanye kazi. Sema huu mwaka msimu unaisha, hatuna kombe tunaambulia. Tumekuwa mwaka wetu tu mafanikio, mafanikio bila makombe hakuna mafanikio.
Kwa hiyo ni dhahiri sasa hivi matatizo yapo katika timu yenu, sio waamuzi tu.
Unajua nikuelekeze kitu. Mpira hata ukiangalia waamuzi wako nomo, umeelewa? Lakini hata penalti mimi nimeiona penalti, lakini nitaenda kuangalia vizuri. Kwenye nini? Maana uwanjani ikikupita tukio limekupita. Lakini ukiangalia tunaenda tunaruhusu goli tena la pili. Dabi wamekuja wametuambia dabi hawajatangaza kama ipo hamna, wameficha, hawajatutangazia, wanakuja tunakurupuka. Basi kama ndio surprise gani jamani? Tunakuja tunaruhusu tena goli mbili tena jamani kweli.
Ni dhahiri viongozi wamewahujumu katika hili.
Viongozi hawajatuhujumu, umeelewa? Ila viongozi lazima wajitathmini. Sasa lazima wajitathmini. Tunakataa dabi, tunakuja
kutudhalilisha. Mnaleta timu mnakuja kutudhalilisha. Huu ni udhalilishaji. Kwa nini mmeleta timu? Huu ni udhalilishaji wa hali ya juu. Kila siku sisi na Yanga nini?
Mara sita
tunafungwa na huyu mbuma. Inauma, inauma. Sisi tunakuwa na inauma braza. Kwa nini wameleta timu? Hatuna mshikamano Simba. Hatuna mshikamano wowote. Tunaumia sisi. Tunaumia sisi. Tunakoma wapi? Viongozi ni fitna. Mpira wa sasa hivi umekuwa wachezaji hawajitumi. Wachezaji hawajitumi. Mtu unamwona kabisa. Angalia tofauti kwa binadamu. Tunaumia sisi. Viongozi na wanachama wa Simba tuwe na mshikamano na tosha. Leo tumevuliwa nguo, tumezalilishwa sana.
Kwa mchezo kwa yaliyotokea, tunahitaji kusikia neno lako mpaka sasa.
Asante sana. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Tumecheza mpira lakini matokeo hayakuwa upande wetu. Kwanza kwa jina naitwa Ayubu John, katibu wa tawi la Simba Karume Unstoppable. Kwa siku ya leo nadhani ni mechi ambayo imetuumiza kwa kweli, lakini hamna namna kwa sababu mpira ni matokeo ya uwanjani, na ninaamini viongozi wangu tutaongeza usajili ambao Ni kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao kama wametuangusha kwa kweli. Especially nini kwa kipa naweza nikamlaumu kwa mfano goli la kwanza, alafu hata ndani pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wametuangusha. Kwa hiyo mimi na imani kwa sababu msimu huu tulikuwa tunajenga timu, tumepambana mpaka tulipofikia hatua hii hapa. Kwanza nampongeza mwalimu wangu Fadlu Davids kwa kazi kubwa, kwa sababu kufikisha timu fainali kombe la shirikisho Afrika ni jambo kubwa, na hii hapa washindani wetu kwa sababu ni watani ambao wametengeneza timu yao muda mrefu, na sisi ni wakati ambao tunatengeneza nini timu. Kwa hiyo nawashauri viongozi wangu kwamba kwa msimu ujao tujaze yani mapengo haya ambayo yameonekana, tusajili kikosi ambacho kitaonyesha ushindani zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu ambayo tunaona kuna mapungufu.
Na ni dhahiri kwamba zile kelele za kusema marefali zimekwisha leo hii, kama ni matatizo yapo ndani nyinyi wenyewe.
Ukisema matatizo yako ndani, marefari wamechezesha, wako fair, wamecheza vizuri tu, lakini ndio hivyo, lazima tukubali matokeo kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo ukifanya makosa unaadhibiwa, na makosa tuliyofanya tumeadhibiwa. Kwa hiyo lazima tukubaliane na matokeo yenyewe.
Mechi ya tano mfululizo sasa mnaipoteza dhidi ya watani wenu Dar es Salaam Africans. Tunaweza kusema Yanga ndo hamuwawezi kabisa?
Hapana, hii ni sehemu, kwa sababu mpira ni mpira wa miguu. Ukisema kwamba mechi mitano mfululizo, sisi tunakubaliana na hali yenyewe, kwa sababu timu yetu tunaangalia, tulikuwa tunajenga timu hapo katikati wenzetu, kwa sababu na wakati hata sisi kama unaangalia tulichukua back to back mara tatu mfululizo, na wao pia walikuwa na struggle. Kwa hiyo ni wakati ambao lazima tujifunze kwamba wao walitengeneza kikosi na mpaka sasa hivi na wapo matokeo mazuri. Naamini kwamba tutalipiza kisasi kufunga mara tano mfululizo. Mimi naamini tunapotengeneza kikosi kuanzia mwakani tutapata matokeo mazuri sana. Hata sisi tutawafunga, yani tutalipiza, kwa sababu Simba na Yanga huwa tunalipiza. Washawahi kutufunga.
Yeah, no.
No problem.
Yeah.
Pigeni kwa pamoja. Dakika 90 zinatamatika, mmepoteza ubingwa.
Tunajipanga tena kwa msimu unaokuja. Nafikiri msimu kama jinsi ambavyo leo timu yetu inazungumza kwamba tunajipanga na nani na usajili mwingine, sababu bado tunatengeneza timu, si ndio? Okay.
Leo mlikuwa wapi mbele ya Young Africans?
Nafikiri tu kwamba tulikuwa hatujajiandaa sana kwa ajili ya hii mechi. Kama tungejiandaa nafikiri tungeshinda.
Umekuja na rafiki yako hapa na jezi ya mnyama kavaa. Namuona amenywea. Kilichomleta leo ni nini? Anaipenda Simba ama kavaa kwa sababu anaipenda Simba?
Ongea naye, anajua Kiswahili na Kiingereza.
Bwana, mambo vipi?
Wow.
Mzima?
Vizuri.
Uko vizuri?
Salama.
Simba kafungwa hapa.
Yeah. My heart. My heart. They're sick.
Mlikuwa wapi mbele ya Young Africans kwa sasa?
Nitashangilia. Nitashangilia zaidi. Simba. Yeah. Next year.
Mchezaji gani unampenda Simba? Mchezaji ambaye unampenda sana?
Yeah, nitapenda. Nitapenda Simba.
Unapenda Simba?
Yeah.
Bwana mchukue ndugu yangu. Anatuumiza jioni.